Sasa Marusa atakwenda kutufungulia burudani hapa, lakini kabla hajatufungulia burudani, nataka nimsikie kijana huyu kutoka Tarime akimwambia maneno fulani hivi mkewe, siku nzuri ambayo wameanza safari hii rasmi ya kuwa mke na mume. Karibu Sablele.
Nikushukuru sana MC Flora. Siku ya kwanza wakati nimekuona nilijua ni nini ambacho Mungu amenionyesha. From the very first day I saw you, nilimwona mke wangu. Na ndio maana message ya pili ya kukutumia nilikutamkia straight kwamba nitakuoa. Na siku zote ambazo tumeendelea kuwa pamoja mpaka siku ya leo, ulidhihirisha kwa nini siku ile nilikutamkia kwamba utakuwa mke wangu. Umekuwa mwanamke bora sana, sio tu kwa tabia, lakini hata uzuri niliokuona nao siku ya kwanza umeendelea ku maintain mpaka leo. Nimekutambulisha kwa umati, mpaka leo nimekutambulisha mbele ya madhabahu ya Mungu. Ninajivunia wewe kuwa mke wangu. Kiukweli niwaambie, Flora hajawahi kunifanya nijute kumfahamu. Na ndio maana hayakuwa maamuzi yaliyochukua muda mrefu sana kumwambia nitamuoa. Ilikuwa ni message ya pili baada ya kukutana naye. Niliona kitu ndani yake na aliendelea kudhihirisha zaidi ya kile nilichokiona. Ninakupenda sana Flora. Siwezi kukuahidi mengi, mimi ni mwanadamu, lakini ninaamini kwa uwezo wa Mungu na ninamwomba Mungu akaitimize ndoto, niwe mwanaume wa ndoto zako. Sina kikubwa cha kukuahidi, lakini kwa uwezo wa Mungu nitakulinda, nitakupenda, nitakutunza, nitakuwa baba na mama kwako, nitakuwa mume wako kipenzi. Nakupenda sana sana sana. Asante sana.
Can I get it on? Pigeni makofi mengi na vigelegele. Wow. Nani alisema watu kutoka Tarime hawapo romantic? Wewe ulisikia wapi? Ha? Hivi ni mwanamke gani hataki kusikia maneno kama haya jamani? Mpigeni makofi bwana harusi tafadhali. Okay.